Kama ndio kwanza unatembelea channel hii ya SK News, tafadhali bonyeza kirufi chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia yetu. Ni kualike kureza story kuelekea Baraza la Wawakilishi mara baada ya serikali kuwasilisha muswada wa sheria wa kutaka kuanzishwa kwa wakala uwezeshwaji wananchi kiuchumi. Muswada huo sasa hupo katika hatua za mjadala ambapo wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali walipata nafasi ya kutoa maoni yao.
Umpe mjasiriamali, tumwamini, tumlee mpaka aende bila ya dhamana. Dhamana hii tuondoe. Sote tunakubaliana na azma nzuri kabisa ya Rais wa awamu ya 8 Dr. Mwinyi katika kuhakikisha wananchi wanainuka kiuchumi, lakini tusiwekee dhamana. Sasa wataalamu mmeenda kuweka dhamana, itakuwa hapa hatuendi vizuri hapa. Muondoshe dhamana. Halafu Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu, usimamizi wa uendeshaji wa wakala. Tizama usimamizi wa uendeshaji wa wakala ilivyokuweko. Imewekwa bodi ya wataalamu. Mimi nataka kuuliza, hebu kuna mtaalamu mjasiriamali? Mheshimiwa, hapa tumeshindwa hapa kuvua samaki kwa sababu hatuna wataalamu. Na kumbe kuna wataalamu chungu nzima. Sasa bodi hii itakwenda kuwa ina wataalamu watupu, katoka taasisi hii, katoka taasisi hii. Hata kutangaza sabuni hajui. Wakati bodi bora iwe na wenyewe wajasiriamali, lakini kila taasisi inaenda kutoa mtaalamu kwa sababu ana degree, kwa sababu ana master, kwa sababu ana PhD. Kwani kila msomi ana akili? Sio kila msomi ana akili. Mzee Karume kasema mwenye akili, mwenye kusoma na mwenye akili ya mahuluku. Sio kila msomi mwenye akili. Kwa hiyo tunaposema wataalamu kwa sababu amesoma, si kila msomi mwenye akili. Kuna wasomi hawana akili hata moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tusione kwamba sababu mtaalamu kwa sababu kasoma, wajasiriamali vitu wanavyovitengeza viko vizuri na hajasoma na anafanya vizuri hapa katika dunia. Kwa hivyo hapa bodi ya wataalamu hii imewekwa wasomi watupu kwa sababu kasoma. Lakini je, huyo mjasiriamali mwenyewe hayumo katika hii bodi? Narudia kusema bodi hii tuwaweke wenyewe wajasiriamali ndio wenye kujua shida, wenye kujua changamoto, na ndio wataweza kupata fursa hii. Tusiweke wasomi watupu. Kila msomi si mwenye akili. Narudia kusema hiyo ndio kauli ya Mzee Karume. Kingine mheshimiwa, kunako sifa za mwenyekiti ya sita, awe na elimu angalau digrii ya kwanza. Narudia tena kauli yangu ile ile. Hapa tusimfunge rais. Rais ni mtu mkubwa sana. Akitaka kuchagua mwenye elimu amchague, akitaka kumchagua sio elimu amchague. Mimi naamini mheshimiwa, kuna wajasiriamali wazuri hawana elimu, lakini Mungu kawajalia elimu ya mahuluku, tena anafanya uzuri kuliko yule mwenye elimu mwenye degree na master. Kwa hivyo hapa tumweke rais awe na elimu isiyo chini degree, au rais atakavyoona yeye anafaa, tumweke rais, tumwachie. Anaweza kamaona mtu anafaa, anafanya uzuri katika ujasiriamali, kwa nini asimweke ndio mwenyekiti wa bodi ya wajasiriamali? Kwa nini asimweke? Lakini unamlazimisha lazima awe na degree, atampata wapi? Mbona mwenye degree hajafanya hivyo? Tufanye utafiti nchi hii, tutafute wenye degree wangapi wameenda kufanya ujasiriamali, kama hatujakuta wanne au wawili, tufanye utafiti, au hawapo. Halafu tutafute wenye degree wanne watano wameweza kuyafanya mambo aliyofanya jasiriamali. Mimi niliwahi naibu waziri, najua wajasiriamali mambo wanayofanya mazuri, wanakosa tu baadhi ya mambo. Kwa hivyo hapa tuondoshe, tusimfunge rais. Watu wengi wanaotafuta urais mpaka kiama haupati mtu. Kwa sababu tusimfunge rais, tumwachie rais atakayeona yeye inafaa. Mwenye elimu awepo, lakini na rais tumpe uwezo. Naomba hapa nitapiga buti, tumwachie rais kuona atakayemuona yeye anafaa. Urais kitu kikubwa, tusimfunge kwa sheria kwamba lazima awe na elimu, lazima akiwa hana elimu anataka kumchagua amchague, akiwa hakwenda skuli hamtaki amchague. Tumwachie rais, ndo rais kachaguliwa na wananchi, na wengi walomchagua rais wa nchi wasio elimu ndio walomchagua. Sasa leo ukamweka mwenye elimu, mwenye elimu, mimi naamini hakuna mwenye elimu hata mmoja nchi hii alikuwa mjasiriamali hayupo. Wajasiriamali wengi nchi hii hawana elimu na wanafanya mambo mazuri na makubwa.